Jeshi la Polisi Mkoa wa Dodoma limethibitisha tukio la mauaji ya mmoja waliokuwa wapenzi lililosababishwa na wivu wa mapenzi. Daima News imezungumza na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma Martin Otieno, na kwanza ilitaka kujua ikiwa tukio hilo kweli limetokea au la.
Tukio la mauaji lipo na lilipotea tarehe 7 mwezi wa 9 majira ya saa 4 huko mtaa wa Kikuyu Mission. Kuna mwanafunzi ambaye anafahamika kwa jina la Winifrida Michael, yeye ana miaka 24, ni mwanafunzi wa St. John's University na alikuwa anasomea diploma ya maabara. Huyu Winifrida aliuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali tumboni na mtuhumiwa ambaye amefahamika kwa jina la Julius Gervas, ana miaka 26, na ni medical laboratory katika ya Bihawana. Huyu ni Msukuma, lakini kiini cha tukio hili inasemekana kwamba ni wivu wa kimapenzi. Kwa hiyo mtuhumiwa huyu tumemkamata, ila kwa sasa hivi yuko hospitali ya rufaa Dodoma akiwa anaendelea kupatiwa matibabu. Baada yeye mwenyewe baada ya kufanya hili tukio, basi akawa amejifungia kwenye chumba cha huyu marehemu, na yeye akawa amejeruhiwa kwa kutumia kitu cha ncha kali maeneo ya tumboni. Kwa hiyo mpaka sasa hivi na yeye anaendelea kupatiwa matibabu, akishapata nafuu, hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yake.
Katika taarifa labda ya uchunguzi wa awali ambao umefanyika na jeshi la polisi, mmefahamu kama hawa watu walikuwa wanaishi pamoja wakati wa mahusiano ama ilikuwaje?
Hatujaweza kujua kama walikuwa wanaishi pamoja na namna gani, lakini walikuwa ni mahusiano tu ya kimapenzi, kwa sababu kiini ya tukio hili ni wivu wa kimapenzi. Wakati bado tunaendelea na uchunguzi wa swala hili ili mwisho wa siku basi na yeye aweze kufikishwa mahakamani ili aweze kukabiliana na hii kesi ambayo inamkabili.
Tunashuhudia matukio kama haya, kamanda, yakiendelea kuripotiwa katika mji wa mkoa wa Dodoma. Hivi juzi tu tuliona tukio ambalo limetokea Makulu la mtu mwingine kumuua mpenzi wake na yeye kujiua kwa wivu ule ule wa mapenzi. Jeshi la polisi mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba angalau mnadhibiti matukio kama haya ama kama sio kuzuia kabisa?
Kwanza ni kutoa elimu, tutoe elimu kwa jamii inayotuzunguka, tutoe elimu kwa vijana kuhusiana na masuala ya mahusiano na vitu kama hivyo. Pale unapokuwa tayari unaona kwamba ni mtu ambaye unaweza kuwa na mahusiano, basi tujitahidi. Yanapotokea tofauti za hapa na pale, ni vizuri ni kutafuta mwafaka ili basi muweze kuweka sawa ili maisha mengine yaweze kuendelea. Lakini kama mnashindana kabisa, basi ni vema tu mkaachana, kila mtu akaendelea na biashara zake kuliko kuchukua maamuzi haya ya kuanza kujeruhiana na kuuana na vitu kama hivyo. Wito kwa wakazi wa mkoa wa Dodoma, tuendelee kuwaelimisha vijana wetu hasa kuhusiana na masuala ya mahusiano. Tuelimishe ili basi kama unaona kwamba bado hujawa tayari kwenye masuala ya uhusiano, ni bora usubiri mpaka muda mwafaka utakapokuwa umefika.
Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Dodoma General imesema ilimpokea mgonjwa ambaye hivi sasa ni marehemu akiwa katika hali mbaya.
Ni kweli tulimpokea akiwa ni mgonjwa. Sisi kwetu tupokea mgonjwa akiwa amejeruhiwa maeneo ya mwili, lakini baada ya uchunguzi iligundulika kwamba amepoteza uhai. Julius Gervas naye ni mmoja kati ya majeruhi ambao walifika katika kitengo chetu cha magonjwa ya dharura, na mgonjwa huyu kweli alipokelewa na atapatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Hali yake inaendelea vizuri na matibabu yameshafanyika na anaendelea. Kwa hiyo sisi kama wanajamii na wakazi wa Dodoma tutumie mazungumzo zaidi, na pale unapokuwa umepata changamoto ya kuweza kushindwa, ni vizuri tafuta mtu mwingine aweze kukusaidia matatizo yako.
Katika mtandao wao wa kijamii, Chuo Kikuu cha St. John kimeonyesha kusikitisha na tukio hilo. Salma Harun, Daima News, Dodoma.